Kwa majina naitwa Gilbert Nsunda, ni kaimu mkuu wa kanda ya magharibi wa Mamlaka ya Udhibiti wa Nafaka na Mazao Mchanganyiko, kwa kifupi COPRA. Leo hii tunaenda kukabidhi mbegu jumla ya tani 1 au kilo 1000, ambapo kuna kilo 500 za mbaazi na kilo 500 za ufuta. Hizi ni mbegu bora ambazo tumezipata kutoka kwa wenzetu makampuni ya uzalishaji ambayo yamethibitishwa na TOSCI. Kwa nini tumeleta mbegu bora? Kwanza, majukumu makubwa ya COPRA ni kusimamia, kudhibiti na kusimamia shughuli za kilimo. Hii ni mojawapo ya kutimiza majukumu yetu kama COPRA, ambapo tumepata hizo mbegu. Tunategemea kuwa mkulima wetu sasa hivi atapata tija nzuri na hatimaye tutapata masoko mazuri baadaye wakati wa masoko. Hii itapelekea kuwa wakulima wetu watapata tija.
Kwanza nipende kuwashukuru sana COPRA kwa hatua hii ambayo tumefikia. Ni safari ambayo ilikuwa ni ya matumaini ya muda mrefu sana. Kama ushirika tulikuwa tunahitaji sana mfumo wa stakabadhi ghalani. Safari ya mwaka 2025 naweza kusema imekuwa ni safari ya ufufuo kwa mazao ambayo hayakutambulika ndani ya mkoa wa Rukwa, hasa ufuta na mbaazi. Somo sisi tulikuwa tukizalisha kwa muda mrefu, lakini soko letu lilikuwa lipo rasmi, tunauza katika halmashauri jirani. Sasa imekuja Rukwa na neema hii tayari imetuletea pamoja na mbegu. Mbegu ambazo mnatupa, moja zinakwenda kuongeza tija kwa wakulima wetu, ambapo ukiangalia ukanda mkubwa tunaozalisha mbegu ambazo sio zile ambazo zinahitajika sana za kienyeji ambazo zina rangi tofauti tofauti. Nadhani imetuletea tayari, tulikuwa tunahitaji sana Lindi white, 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 sasa zimeshakuja. Tunakwenda kuzitumia ipasavyo kwa lengo la moja, kumuinua mkulima, lakini namba mbili, kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hili. Lakini pia kwa zao la mbaazi tulikuwa tukizalisha mbaazi ambazo zinakomaa kwa muda mrefu sana. Umetuletea mbegu tayari za mbaazi kwa kuanzia, tunakwenda kuzitumia ipasavyo, ambazo tunatarajia kufikia mwaka 2027, 26, 27 msimu ujao uzalishaji wetu utakuwa mkubwa sana na tutakuwa na mbaazi bora zaidi kuliko hizi ambazo zimepita mwaka jana. Tuendelee kutoa wito na ombi kwa wadau mbalimbali wa mazao haya ya kibiashara waendelee kuja mkoa wa Rukwa. Tunakwenda kuzalisha mbegu ufuta ambao ni bora, mbaazi ambazo ni bora, na kama ushirika tunakwenda kusimamia hadi kwenye ubora, kwenye uvunaji bora, hata kwenye utunzaji mpaka uvunaji ziendelee kuwa bora zaidi. Tushindane kwenye masoko ya kidunia kama ilivyo sehemu nyingine. Hasa tunawashukuru sana. Karibuni sana Rukwa, na tunaomba sana na fursa zinapokuja muendelee kutuletea tena Rukwa, kama unashika tutaipokea na tutatumia ipasavyo.
Kwa majina anaitwa Rehema Njalamoto, afisa kilimo wa kata ya Laela. Kwanza tunashukuru kwa kuletewa hizi mbegu. Ili kama tunavyojua ili mbegu za ufuta ni zao mbadala la zao ya chakula. Kwa namna moja au nyingine linaenda kuongeza tija kwa wakulima. Hivyo na washauri wakulima wachangamkie hii fursa, na sisi kama maafisa ugani tutaenda kuwapa ushirikiano ili waweze kuzalisha zaidi.
Kwa majina naitwa Samuel Mandia, ni mkulima wa kata za Bondeni ambapo zao letu la ufuta linalima kwa kiwango kikubwa. Kwanza nashukuru kuwa mwakilishi wa wakulima kutoka kata za Bondeni ambako ufipa wa bonde ambako zao letu la ufuta tunalima kwa kiasi kikubwa. Tunashukuru serikali kwa kupitia COPRA ambao wametuletea pembejeo ikiwemo mbegu ambazo zitaenda kujibu maswali mengi ambayo tumekuwa tukipambana nayo sasa kwenye upande wa mbegu. Mbegu nyingi ambazo tulikuwa tukizipata kipindi hicho zilikuwa hazina uzalishaji wenye tija, zilikuwa hazizalishi kwa wingi, zilikuwa hazina uwezo wa kukabiliana dhidi ya magonjwa, lakini mbegu hizi nina imani kubwa kwa sababu itakuwa zimeboreshwa, zitaweza kuleta matokeo makubwa. Kwa hiyo mimi kama mwakilishi wa wakulima kutokea Bondeni, ninawaalika wakulima wenzangu ambao kanda za bonde, basi tuchangamkie ili basi tuongeze tija katika uzalishaji wetu ambao unafanyika katika nyanda za juu, nyanda za bonde. Lakini sambamba na hapo nitawashauri na vijana wakina mama waingie kwenye sekta ya kilimo badala ya kulima tu mazao ya nafaka kama vile mahindi ambayo inatumika kama zao la chakula katika halmashauri yetu ya Sumbawanga, basi tutalima zao mbadala ikiwemo ufuta ambao utaenda kuongeza tija na kipato kwa mkulima.
Tunashukuru fursa ambayo serikali imetutembezea hizo mbegu, maana sisi huku ukanda wa Sumbawanga tulikuwa tunalima kilimo cha mbegu za mahindi, Alizeti na mpunga. Tunashukuru, tutachangamkia hiyo fursa iwapo itaonekana huku watuletee darasa tuweze kujifunza kicho kilimo.
Nashukuru serikali kwa kutupatia mbegu ya hilo zao la ufuta pamoja na mbaazi. Ila pia tungependa kuomba serikali itupatie elimu ili tuweze kupata mazao kwa kipato cha juu zaidi.
Tumepokea kilo 1000 ambayo ni sawa na tani 1 za mazao hayo. Niwashukuru sana kwa juhudi zenu. Awali kabisa tumekuwa tukifanya kazi pamoja nanyi kuanzia mwaka huu tunaomalizia. Tulianza kabisa kutoa elimu kwa wakulima wetu katika uzalishaji wa haya mazao tukishirikiana na nyinyi COPRA pamoja na chama kikuu cha ushirika. Niwashukuru sana kwa hilo. Pale ambapo wakulima wetu hawatapata sana katika mazao ya chakula, na mazao ya chakula bei huwa inabadilika mara kwa mara. Kwa hiyo tutapata tena katika mazao haya ya biashara. Wakulima wetu wamekuwa, tulivyoanza na nyinyi mwanzoni mwa mwaka huu, tulikuwa tunawatembelea wakulima wetu, tunawapa elimu, tukaanza kuwaelekeza namna ya kuuza mazao haya kwa kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani, na tunasema kwamba katika kilimo bora kinaanza na nini? Kinaanza na mbegu. Kwa hiyo katika kuanza kuwasaidia wakulima wetu tumeanza na ili suala la mbegu. Kwa hiyo tumepokea hizi mbegu ambazo zitaenda kwa wakulima wetu ili waweze kuzalisha tija na kupata soko zuri. Kwa hiyo wakulima wetu hapo awali wamekuwa wakiuza kwanza kiholela, wamekuwa wamekizalisha mbegu ambazo sio bora, alafu haya mazao wamekuwa wakiuza kiholela. Kwa hiyo tunawasa wakulima au tunawaelekeza wakulima waendelee kuwasikiliza maafisa ugani wanaoenda kutoa hizo huduma za ugani ili waweze kuzalisha kwa tija, kwani hili zao ni mbadala wa mazao mengine ya biashara. Zao hili la ufuta na zao la mbaazi ikiwa ni pamoja na korosho. Tusitegemee sana mazao ya chakula. Ili zao la chakula linaposheki soko, basi tusubstitute kwenye haya mazao ya biashara.